Ah, Pasta Neema, karibu, nishampandisha.
Sinyorita, nataka nichachuke. Sinyorita.
Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen.
Shalom.
Karibu, shalom.
Karibu mtumishi.
Sisi huku upande wa pili wakati mwingine huwa tunaacha mambo yaende. So lazima ujipigie debe sana au ujitetee sana. Wakati mwingine kuna wakati wa kunyamaza na kuacha vitu viongelewe. Vikishaongelewa watu watanyamaza, kwa sababu hakuna kitu huwa kinadumu. Mimi ninachoamini kila kitu huwa kinapita. Kwa hiyo wakati mwingine acha vitu viende. Ukijitetea sana, wakati mwingine utazungumza na vingine wataokota huko huko, vingine vya kuendelea kukupiga. Kwa hiyo mimi niseme kwa tofauti kwamba ruhusu wakati mwingine vitu viende, nyamaza. Lakini ukisema unajitetea kila siku,
Hapana, mimi sitaweza kunyamaza na sijitetei. Kwa nini? Kwa sababu walitengeneza mimi ni brand, ni mtu ambaye nina shughuli zangu na biashara zangu. Kilichotokea ni kwamba walitengeneza mazingira mabaya sana, yani ya kuaminisha watu Diva ni mgomvi, anagombana na watu, Diva na matatizo, Diva na nini. To start with, mtumishi wa Mungu, samani kuongea hiki, mimi sikuwa na mazoea na watu pale kwa sababu sionani nao. Mimi naingia usiku, kwa hiyo nilikuwa naingia saa 4 kasoro, natoka saa 6 labda dakika 5 10, straight home. Siendi kwenye event, siendi kwenye shughuli ya mtu, naenda pale usiku na kutoka usiku. Sionani na watu na hata na miaka 2 3 sionani nao, naonana na wale wa usiku tu, unless mtu anipigie yeye mwenyewe simu, na watu wenyewe ndo wakiniona, "Hey Diva, hi hi hi." Lakini why niliamua kuishi maisha yale, niliambiwa ukija hapa fanya kazi yako, ondoka hapa, fitna. Kwa mimi nikaa nafanya vile. Kwa mtu anavyosema sijui walinzi wamefurahi, sijui wanani wamefurahi, huo ni unafiki. Anataka kuhakikisha watu wamefurahi. Kama walikuwa wanafurahi hawanipendi, kwa nini miaka yote 5 hawakunifukuza? Mi ndo nilikuwa nataka kuondoka na nimeondoka mwenyewe kwa sababu nataka kufanya shughuli zangu, nifanye podcast zangu na nikae nifanye nini, biashara zangu, kwa sababu umri unaenda, miaka 38, nimeona hakuna future. Umenielewa eh? Kwa nataka nitumie nguvu yangu nyingi kwenye mambo yangu, kwa sababu chako ni chako tu. Nilikaa kimya, mtumishi wa Mungu, toka niondoke. Nashangaa mnaanza kuatakiwa, huyu kapiga huku, huyu kapiga huku, huyu kapiga huku. Sasa wanaungana, wamelipwa watu, wamelipwa kina Mwijaku, wamelipwa sijui akina nani, wamelipwa akina nani, kama promotion ya kumwattack Diva. Unaambiwa hivi kama yani, hamna mtu ambaye huwezi kupigana naye kama mtu mwenye Mungu.
Ameshashuka.
Huwezi mtu kwa sababu nimemwambia siwezi kunyamaza. Sio kila kitu cha kumwachia Mungu. Watu unaowaweza pambana nao.
Exactly, hiyo ndo point.
Ningenyamaza kimya, ninge.